Khatam anbiyaihi wa sayyidi rusulihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na ibada yetu hii ya funga. Tupo katika masala ya kuhimizana kufanya haraka, kufanya mbio kwenda kufungua mwadhini maadam tahaqqaqal ghurub, maadam pale wakati wa jua limehakikika kwamba lishazama. Kwenda kinyume na sunna kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitolea suluhu, ameitolea njia kwamba si katika mwenendo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya ambayo wamepokea kina Ibn Huzaima katika sahihi zao na pia Imam Ahmad katika Musnadi al-Hakim fi Mustadrakihi, kwamba Mtume anasema vibaya kuambia hawa wanaochelewa kuftari wao si katika mwenendo wake, kwa kusema kwamba la tazalu ummati ala sunnati ma lam tantadhiru bifitriha an-nujum, hawachi kuwa umma wangu upo katika mwenendo wangu, upo katika sunna yangu, upo katika ule mfumo nilioachia, maadamu wao hawasubiri. Kinyume chake kusubiri, maadamu wao hawangojei kufungua kwao kusubiria nyota zionekane kule juu, bali wao wanafungua kwa mujibu ule jua likizama tu wanafunga, kwa sababu hiyo ndiyo maelekezo ya Qur'an, wa thumma timmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku, maana haingii usiku, yani kabla ya kuanza siku nyingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili anasema hadhihi muujiza, yani Mtume sallallahu kutuambia hadithi hii, sisi maulama na sisi tunataka kufahamu huu ni muujiza. Muujiza kivipi? Kwa sababu wakati wake haya mambo hayakuwa yanajulikana kwa kiwango kikubwa au labda kujitokeza, la. Kwa hiyo ni muujiza katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitolea habari majambo ambayo yatatokea baadaye. Kwa maana kwamba alihisi anna hunaka taifatun, kutakuja kundi min ummatihi, katika umma wake, kwamba yani la yafturun, hawafungui illa idha dhaharati an-nujum, na hiyo ni kinyume, yani yuakhiruna al-fitra kathiran, wanachelewesha kuftari sana. Sasa hilo alitakiwi katika sababu zinakuja hadithi mbalimbali kuzuia jambo kama hilo. Kwa hiyo kufanya ni haraka kufungua. Masala hayo tumeyamaliza, tunaingia masala ya pili. Tumeambiwa tufanye haraka, kuna kufungua na kuswali salatul maghrib. Ipi iliyokuwa ni sunna kutekeleza, kwamba ufungue ndio uswali au uswali ndio ufungue? Kwa sababu unapoingia inapoadhiniwa, maana swala ya maghrib imeingia. Sasa uswali ndio ufungue au ufungue ndio uswali, ipi iliyokuwa bora au upi mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mwongozo hapo unatuambia kwamba al-iftar qabla salati al-maghrib bihaithu la yakhruju waqtuha. Hiyo ndio sunna, kwamba kufungua kabla ya kuswali swala ya maghribi, maadamu kule kufungua kwenu hakutopoteza Muda wa swala ya magharibi. Na hili ni angalizo kweli. Mimi nimepata kwenda mahala sio katika nchi yetu, sehemu nyinginezo, kwamba watu wakishakaa pale kwenye kuftari wanakaa kisasa, maanake wanafutari sio kufungua mwadhini, maana kile kila kitu sasa. Sasa ile inapelekea mpaka baadaye tena huko, maanake ukisema wewe ujifanye mcha Mungu, ngoja nifungue mwadhini kidogo nikaswali, ukirejea kwa utaratibu wa pale, maanake unakuta zile sahani zishakuwa zimesafika. Kwa hiyo ikawa kwamba mtu akikaa pale kufungua mwadhini huwa anafungulia kweli kweli mwadhini. Kwa hiyo ndio maana maulamaa katika kuandika haya masala wanakuwa wanatoa angalizo fulani kwamba maadam haithu la yakhruju waqtu salah, kwamba ni sunna kufungua kabla hujaswali swala maghrib, lakini ujitahidi wakati usifanyeje, usije ukatoka wa swala maghrib. Wa kana min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam annahu yuftiru qabla salati al-maghrib. Na hiyo ndio ilikuwa mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anafungua yeye kabla ya kuswali nini, ya kuswali maghrib. Ipo kwa hadithi kutoka kwa hiyo Imam Tirmidhi pia amepokea, Imam Ahmad, Daraqutni katika vitabu vyao wamezipokea, an A'mash, kumpokea A'mash an Amara bin Umair bin Abi Atiya qal, asema dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha, tulikuwa tumeingia mimi na Masruq. Masruq katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anaosema hivyo? Anahadithia ni anahadithia hadithi hii ni Umair bin Atiya, anasema kwamba dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha, tukaingia kwa Aisha mimi na Masruq. Fakulna, tukamwambia Aisha, ya umma almu'minina, ewe mama waumini wote, rajulani, watu wawili. Umeona, hii ndio ilikuwa masahaba walikipenda, wakitaja jambo ili kupata hukumu wana au kueleza kitu ambacho kinataka kutolewa hukumu maalum, aidha ile hukumu ni nzuri au ile hukumu ya kiaibu, huwa hawataji maeneo, hawataji bwana nilikwenda sehemu fulani kadha kadha, wasema kuna maeneo kadhaa. Na watu wangapi nikasema kwamba kuna maeneo tulikwenda sio katika nchi yetu kadha kadha. Yani hii ndio inavyotakiwa, na ndio usulubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amwambie mtu fulani kadha kadha kadha, Mtume kwa mabalu fulani, wana nini watu fulani, mabalu qaumin, watu hawa wana kadha. Yani hamtaji mtu kama sisi leo, fulani wewe khurafu, simsikilize fulani, msikilize fulani na fulani. Sasa hii sio katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kutaja aibu ya mtu au sifa ya mtu, bora katika sifa Mtume sema alidhihirisha, baadhi ya sehemu alidhihirisha alipomwambia Bidhar kwamba inni uhibbuka fillah, na ukimpenda mtu mwambie, akawa anamwambia Mtume. Sasa katika sifa mara nyingine Mtume alikisema, lakini katika jambo la kuongoza la irshadi la aibu alikuwa hataji, anaelezea kile kitu ili watu wajifunze. Sasa wewe utajijumuisha mwenyewe kama humo au haumo. Na masahaba nao wakatumia mfumo huo, wakamwambia ewe mama wa waumini wote, ya ummal mu'minin, rajulani, watu wawili wanaojijua ni wao, wanauliza ni wao, maana ilikuwa wepesi kuambia mimi na huyu yukoje, lakini ile adab ya kuuliza, adab ya kutaka mwongozo ili uwe sahihi ni kwamba rajulani, watu wawili, min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kashakufa, wao wamekuja na mushkila huu, wanatatizika, waftari kwanza au waswali magharibi. Wakasema, wakaenda kwa Mtume, wakaenda kwa Sayyidina Aisha kumwambia rajulani, watu wawili, Sayyidina Aisha, min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watu masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Ahaduhuma yuajilu iftara wa yuajilu salah, mmoja wao anafanya haraka kuftari na anafanya haraka kuswali. Wal akhar yuakhiru iftara wa yuakhiru salah, na wa pili anachelewesha kuftari na anachelewesha swala. Sasa Sayyidina Aisha, unajua kama tunavyoambia ittaqu firasatal mu'min, iogope ile firasa. Yani firasa ni utambuzi wa ndani, kama vile mukashafa. Yani firasatul mu'min, yule muumini alikuwa na daraja juu, anaweza kukuangalia akajua wewe unasumbuka na kitu fulani, yani ile uoni ule.
Sasa tena Aisha akawa ameelewa, hao wanauliza sio hawa hawa, inawezekana ndo hawa hawa. Naye akabadilisha uslubu wa kuuliza, akamwambia ayuhuma alladhi yuajilu, anawatolea macho, nani katika nyie anafanya haraka kuftari? Maana kama nyie kuna watu huko wanakuulizeni, sasa nyinyi katika huyu nani anafanya haraka? Anafanya haraka. Ayuhuma alladhi yuajilu iftar wa yuajilu salah. Umar ibn Atiya anasema qulna Abdullah, tukasema kwamba Abdullah yani ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anafanya haraka kuftari na anafanya haraka kufanyaje? Kuswali. Sasa Aisha akasema kadhalika kana yasna'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndio alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kwamba wasiwe na shaka anaofanya hivyo, basi ajue amepatia, ameenda katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwamba la yambaghi an yusalli as-sa'im, haihitajiki mtu aswali mwenye kufunga awalan, mwanzo, thumma yuftiru baada dhalika, kisha afuturu au afungue baada hapo. Walakin yafturu awalan, anafungua kwanza, thumma yusalli, walakin ala, kama walivyotuambia maulama, alla yakuna zaman al-iftar tawilan, isiwe zamani ya kuftari ni muda mrefu, hata yuaddi ila ta'khir al-maghrib, mpaka inacheleweshwa kuswali swala maghrib, kama yahsul fi baadhi buldan. Na hiyo mara nyingine inakuwa si jambo sahihi katika kutekeleza jambo la kiibada. Kwa hiyo tujitahidi tuftari mwanzo na kisha tufanye haraka kwenda kwenye kuswali. Hata kama mtu huna kitu kikubwa sana, basi jitahidi walau maji unywe, kisha ndio usijifanye kwamba wewe mashaallah yani mwepesi katika ibada na nini ukataka kuswali huku umepoteza sunna. Na hizi ndio tunasema adabu za nini, za saumu. Ukizitekeleza adabu kama hizi ndio unapanda daraja. Kila khasatul khairiyya, kila jambo la kheri ukilifanya, qarabta nafsak ila Allah, umekurubisha nafsi yako nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama jana tulivyosema, kufanya hivyo unatafuta mahbubiyatillah, unatafuta ile upendo na kupendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi katika madhhabi yetu Shafi'i, ala qauli jadid, wakati wa magharibi unatoka mapema tu kufanya mambo matano, wakati wa magharibi ushamaliza. Kwa kufanya mambo matano wakati wa magharibi ushamaliza, kiasi cha kufanya kwenda mirhadhi kule, kufanya kujiandaa, ukaja kutia udhu na kuswali rakaa mbili, na ukaswali rakaa tatu, maki wakati wa magharibi ushamaliza. Lakini hadha ala qauli jadid, ala qauli madhhab Shafi'i, ala qauli jadid. Lakini qadim wakaenda kwa namna nyingine. Kwa hiyo sunna kutanguliza kufanya haraka kuftari na pia kufanya haraka kuswali salatul maghrib. Hayo masala kwa dakika 5 mpaka 10 kumalizia, tuje tuzungumzie ayuhuma afdal iftar fil bait au fil masjid. Haya masala hayo yanakuja. Kufungua kipindi cha Ramadhani, kufungua ni kheri au ni bora ufungue nyumbani kwako au ufungue msikitini? Ulama mashallah jazakumullah khair, hawakutuacha sisi, kila eneo walikuwa wanataka kutufaidisha ili sisi tuishi katika ibada kwa namna kamili. Maulama wakasema kwamba katika hili jambo la kuftari ima msikitini au nyumbani, lipi lilikuwa bora? Wakasema lam yarid dalil ala tafdhil al-iftar fi al-bayt au tafdhil al-iftar fi al-masjid. Anasema haikupokewa dalili yoyote, dalili kama vile nasi Qur'ania au nasi alhadithia kwamba kufungua msikitini ndio bora na kufungua nyumbani ndio bora, haikupokewa dalili yoyote katika hiyo. Lakini wakasema wa idha sta'radna tarikh alulama, lakini tukidhihirisha tarehe ya wanachuoni, na ndio hili jambo ambalo wakati wetu inatakiwa tuliangalie, na utaona kwamba hajapokewa dalili, yani maulama wanakusudia katika yani sulbil mawdu, yani ile ndani ya ile topic ambayo hiki kimekuja hadithi, lakini ukichukua dalail kharijia, ukichukua zile dalili za nje ukaziunganisha, ni kwamba unatakiwa uangalie sasa lipi lilokuwa bora kutokana na situation yako.
Kwamba uftari msikitini au usifutari msikitini, kama tutavyokuwa tumejaliwa kueleza. Akasema wa idha sta'radna, lakini tukijaribu kufanya tafiti zaidi, tukiangalia tarehe sasa, tuje tuiangalie tarehe nayo ya wanachuoni, walladhina hum yuqtada bihim, wanachuoni ambao wanafuatwa katika majambo, utaona kwamba walikuwa wakiishi vipi katika hali kama hii. Anasema faminhum, miongoni mwa wao, man kana yaftiru fil bait, walikuwa wakifutari nyumbani. Wa minhum, na miongoni mwao, man kana yaftiru fil masjid, miongoni mwao walikuwa wakifutari wapi? Msikitini. Katutupa tarehe kwamba ilivyo salafu saleh na wanachuoni wote walikifanya namna hiyo. Kisha akatoa view yake, lakini na hiki kitabu nachotumia kinaitwa Bughyatu Talib al-Manhum fi idahi ahkami as-sawm, cha moja katika walimu zetu wakubwa sana, sasa hivi ameshafariki, anaitwa Abi Salim Shatiri, maarufu kwa ile elimu yake Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia katika mji wake, katika maeneo yake Yemen, alikuwa akiitwa Sultan wa ulama, kwamba ni mfalme wa wanachuoni. Wanapokuwepo wanachuoni na yeye yupo, basi wenyewe wanasalimu amri, kwa maana alikuwa na upeo Mungu alimfungulia mkubwa wa kujibu kwa masala yote, hata ikiwa masala ilikuwa yakiwatatiza watu, mambo ya kiwahabi yakiwatatiza, alikiweza kuwapa njia nzuri mpaka wale mawahabi wenyewe hufurahika naye kuwajibisha na ukaa katika namna nzuri. Hivi ndio alivyokuwa. Sasa anatoa view yake, lakini anasema la'alla hadha, huenda hili tunalozungumzia yatawaqafu ala almaslaha, litasimama katika maslaha. Ndio tukasema kwamba ukitazama dalaili kharijia, zile dalili za nje, utaona kwamba hadithi inakuhimiza kuangalia na situation yako, hali yako iko vipi, hali yako inapelekea uftari nyumbani au inapelekea uftari msikitini, kwa sababu ni masala baadhi ya wakati yanatatiza watu. Ndio maana tukapenda sisi tutanabaishe, kwa sababu Mtume anakuambia idha aradta, katika hadithi sahihi kwamba idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, uko unataka kufanya jambo zingatia matokeo ile jambo. Fa in kana khairan famdhi, in kana khairan famdhi, ilikuwa ile jambo ni khairi litekeleze. In kana sharran famdhi, na in kana ikiwa shari basi liache ile jambo, usilitekeleze, usilifanye. Sasa ndio maana akasema la'alla hadha, huenda yatawaqaf ala almaslaha, itatawaqaf katika maslaha, yani faida fulani. Fa idha kana iftaruka fil bait, anasema ikiwa kuftari kwako nyumbani, sayuaddi ila jam'i shamli al-usra, itapelekea kukusanya ule umoja wa family, itapelekea kukusanya ule umoja wa nini wa family, kwa sababu ya nafasi yako ni kufutari nyumbani. Wa an tusalli bihim al-maghrib jama'atan, na ikakupelekea ukaswali na wao maghrib jamaa pamoja, yani kwa kuwepo kwako nyumbani ikapatikana jamaa, ukafutari kule nyumbani. Wa yuaddi jamia al-ahl at-tasabih baada maghrib, na watatekeleza wote kwa pamoja sunna ya nini ya salatu tasbih. Kama tunavyojua salatu tasbih ilifundishwa wajapo mtu kwenye umri, japo kwenye umri uswali walau mara moja. Sasa watu wanaghafika nayo sana. Maulama kama tunavyojua katika madhhabu Shafi'i hakuna ubaya katika sunna kuifanya jamaa yeyote ile. Kwa sisi kuna mimbabu jawazi ya juzu, kuna sunna ambazo zimekuja dalili zimeashiria kwamba tunaweza kuswali jamaa hizo mbali, na kuna dalili ambayo zimekuja kuonyesha jambo hili linajuzu, hajakuja dalili ya kulikataza jambo kama hilo. Kwa hiyo maulama kama kina Shafi'i wakasunisha jamaa mbalimbali, hata ikiwa jambo za sunna, kubwa zaidi ni kupeana nguvu. Kwa hiyo akasema inaweza kupelekea watu pale wakatekeleza swala ya tasbih na mingineyo. Basi akasema wa ila ma dhalika, na hilo basi, fa idha fatara fil bait kana aula lahu, huyu mtu akifutari nyumbani ni bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutakuwa kunapatikana maslaha ya kwamba nyumbani kwake kunaamiriwa, nyumbani kwake kunafanya kunaamiriwa. Lakini wa idha kana iftaruka fil masjid, ikiwa kufutari kwako msikitini, yuaddi ila jam'i shamli nas, inapelekea kukusanya ule umoja wa watu kwa kuswali kwako msikitini na kufutari kwako msikitini. Kwa mfano akatoa mfano min at-talaba wal musallina jama'atan, Kwa mfano, mara nyingi watu wale walimu mashekh wakiwa wanakuja msikitini, wanafunzi na watu ambao wanawapenda wanajaa msikitini, utaona kwamba yale mazingira yalivyo. Hata sisi hapa utaona wale mashekh wanakuwa muhimu hapa kitu kama hichi. Wale wanaoswali hapa kila Ijumaa watakichunguza kitu kama hichi. Siku akwepo mzee wetu Said Ahmad hapa yupo siku ya Ijumaa, utaona hata ile ada yetu ya dua baada ya nini, baada ya musafa hapa watu wanakuwa wingi katika ile kusubiria kuombea Mungu, sababu mzee wetu yupo. Lakini siku akiwa yupo utaona hata ile mkusanyiko wa watu unakuwa mchache. Hii ni maumbile na fitria ambayo tumeumbwa sisi wanadamu, kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu tayari ameshawapa mahbubiyati, ameshawapa upendo wake na upenzi wake, wanakuwa ni namna hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu anasema akimpenda mja, wewe umejitahidi Mungu akupe, Mwenyezi Mungu akupende. Akishakupenda kwanza ananadi kwa malaika wake, ananadi kwa malaika wake, inni uhibbu fulani, mimi nampenda fulani, fahibu, na nyinyi mpendeni. Kwa malaika nao wanakuwa wanampenda yule mtu. Malaika akishakuwa amempenda yule mtu, Mwenyezi Mungu anawaambia alinu fil ardhi anni uhibbu fulani, tangazeni pia katika ardhi kwamba mimi nampenda fulani. Malaika wanafanya kazi hiyo. Ishara yake ni fayudhau lahu qabul, huyu mtu anapewa kitu kukubalika, yani watu wanakuwa wanamkubali. Wanakuwa watu, hii ni maumbile tumeumbwa. Waweza kwa mfano madokta kwa aina tofauti tofauti, lakini kwa daktari mmoja ukienda kwake moyo wako unatulia, hata kwa panadoli tu utapoa, utapona, kwa sababu ile itikadi yako imemkubali. Na hiyo mashaikh, kuna mtu atazungumza wewe, atasema masala tunasema anasemwa kwenye media, kwenye madaris ambayo yanasemwa kadha, lakini ile mahbubiyati kwamba aliopewa mtu akisema fulani watu wanafahamu vizuri zaidi na watu wanaelewa zaidi, hii kitu ipo kama kawaida. Kwa hiyo akasema shekhe hapa kwamba ikiwa kufutari kwako msikitini kutapelekea kukusanyika watu kama vile talabatul ilmi wal musallina, watu wanaoswali kwa sababu ya kukupenda wewe, basi nakumbuka tunahadithiwa na mzee wetu Said Ahmad hapa, na yeye amepokea kwa wengineo, na mimi pia baada ya kumsikia Said Junaid, pia Said Abdul Qadir Junaid anasema kulikuwa na mwanachuoni mkubwa hapa kwetu East Africa anaitwa Habib Omar bin Sumait, Habib bin Ahmad bin Sumait maarufu, alikuwa kadhi pia Unguja, lakini amefia Komoro, amemzikwa kule, na Mungu alimpa jaha kubwa sana. Yeye si rais wala si balozi wa nyumba kumi, lakini ile nchi ya Komoro ilimweka katika pesa ambayo yenye thamani. Walimtia picha yake kama vile tunavyoona picha za president katika noti zetu, yeye walimweka ni shekhe. Walimweka ni shekhe. Kwanza walimweka katika noti ya 2000, wakaja kumweka kwenye noti ya 10,000. Kwa ile alipopata jaha na kubwa na kukubalika, ndio hiyo tunasema lau kabul. Basi bwana alipokuwa umri wake umekuwa, Habib Omar bin Sumait alipokuwa umri wake utu uzima tena umekuwa hawezi kusafiri safiri, alikuwa haendi Maka. Basi watu wakifika kule katika hija wanaulizia yuko wapi Habib Omar bin Sumait, yuko wapi Sumait? Watu wanakuwa katika hali ya unyonge na vipi na basi ilikuwa tunavyopokea kisa kwamba ilifika mahala alijilazimisha aende ili wale watu wapate nini, wapate ule utulivu kwa yale mapenzi wanayopenda. Basi ikitolewa habari kwamba mwaka huu Alhabibi anaenda hija, subhanal khaliq, ni umma unavyojaa, kila mmoja ajitoa huko na huko, wote wanakwenda katika ile hija ya time ile. Kwa hiyo hii ni hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Katika hadithi tumeelezwa kwamba Mwenyezi Mungu ana hali hiyo, akiwapenda waja wake anawekea kabuli wakubalike na watu. Wanaweza wakasema neno kawaida tu, lakini watu kwa kabuli yao wakalifanya kwa sababu ya nini? Ya upendo na mapenzi. Kwa hiyo naye anasema hapa shekhe, ikiwa kufutari kwako msikitini itapelekea watu waje kwa wingi kwa sababu upo wewe, basi kana jamu kathiru faljamu afdal ala kulli hali, basi wewe kufutari kwako msikitini ndio bora kuliko kufutari kwako nyumbani. Kwa hiyo it depends according to the situation. Kwa hiyo itapelekea hilo kwamba kufutari nyumbani ukiona kwamba family nayo itapata malezi fulani, na hili ndio jambo tumejisahau kwa wakati wetu. Kuna wengine tunaona majukumu kama sisi tuko hivi inakuwa mara nyingi shida, lakini kama wewe huna jukumu, jitahidi na nyumbani nao kufanyike kheri.
Usitoke tu hivi kwa sababu mimi nakwenda msikitini nipate fadhila ya jamaa. Kumbe ukitoka kwenda kusali jamaa, nyumbani pale hakufanyiki chochote, hakusomi Qur'ani, hakufanyi dhikri, hata swala yenyewe haipatikani. Inabidi kwa sababu wewe ni masul, Rabbul usra, wewe ndio mlezi wa ile family, mjitahidi usimamie pale nyumbani. Kullukum mas'ul, nyote ni kullukum ra'i, nyote ni wachungwa, kullu ra'i mas'ul an ra'iyati, na kila mchunga ataulizwa kile afanyaje alichokichunga. Kwa hiyo ni wajibu wako kusimamia nyumbani, nao ibada zifanyaje, ziendelee. Kwa hiyo hilo jambo kufutari nyumbani na kuwa ni bora kwa wakati huo, ndio kuliko kuja msikitini. Kutoka na wakati tutasimama hapa, Mwenyezi Mungu kutufikia, tutaelezana kesho kitu gani sasa cha kufungua mwadhini. Maana sisi mashallah zikoja mashambusa pale makashata tamri si nini, uchukue kitu gani? Kuna wengine tunaenda spidi kwenye vitu vingine tunaharibu afya zetu. Sasa tumtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbushane katika ukumbusho alikuwa akifanya vipi katika kufungua kwake na kwa nini alikifanya hivyo. Alikifanya tu kwa sababu, maana kuna wengine watakwambia kwa sababu kwao kulikuwa hamna kashata wala kaimati bwana. Ilikuwa ni kuna tende tu ndio maana akijibidisha namna hiyo, lakini la, kuna faida kisayansi pia kufanya hivyo, na sisi tufuatishe. Yote ni mambo ya kiibada, yote ni mambo ya kukujenga pia hata afya yako. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al akhirin wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallim al muslimin. Allahumma kama ballaghtana Ramadan faballighna lailatal qadri waj'alna da'watna fiha mustajaba birahmatika ya aziz ya muqim bil ijaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.